Siku za hivi karibuni katika taifa letu tumeona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, matukio ya kusikitisha na kuhuzunisha. Lakini kama kiongozi anayejali wananchi wake, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama mkuu wa nchi ameonyesha kusikitishwa na kuhuzunishwa na mambo haya yanayoendelea katika taifa letu, na ametoa maelekezo mahususi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi na kuhakikisha wanampelekea taarifa haraka iwezekanavyo. Lakini juzi, kwa masikitiko makubwa, baba yangu Freeman Aikaeli Mbowe na kikundi chake kwa makusudi kabisa waliamua kukebehi, kukejeli na kudharau nia hii njema ya Mheshimiwa Rais dhidi ya mambo haya. Wakadiriki kwenda mbali zaidi na kumtaka rais kufanya vile wanavyotaka wao. Naomba nimkumbushe Mbowe na kikundi chake kwamba taifa hili haliwezi kuongozwa kwa matamko na mihemko. Zipo taratibu, sheria, miongozo inayoongoza taifa hili. Waviache vyombo vifanye kazi yake kama amiri jeshi mkuu alivyoelekeza. Ndugu zangu vijana, nitumie pia fursa hii kutoa rai kwenu na kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla. Amani hii tulionao katika taifa letu ni tunu isiyokuwa kifani. Tusikubali wala tusiruhusu mtu au kikundi cha watu kikatuingiza kwenye mtego wa kuharibu amani ya taifa hili. Huu ndo mtaji mkubwa tulionao kama taifa, na sisi kama taifa la leo na kesho lazima tuilinde nchi yetu, lazima tuilinde amani tulionayo, lazima tuilinde taifa letu. Lakini kikubwa, lazima mambo haya tuyaseme hadharani. Tusipoyasema haya na kuwakemea hawa wanaojaribu kutugawa na kutuvuruga, historia itatuhukumu. Ndugu zangu vijana, tusikubali kutumika. Tushikamane kama taifa, tushikamane na viongozi wetu, tumtie moyo rais wetu na tuzidi kuchapa kazi ili taifa letu lizidi kusonga mbele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.